Mchezo wa Jumapili kwa maana ya dabi ya Kariakoo.
Subiri basi.
Zaka za kazi anasema kwamba mechi yetu ya Jumapili, nachokijua timu yangu itacheza vizuri sana. Mbungi hapa itapigwa kweli kweli. Tuna mechi nzuri, kikubwa tusikate tamaa. Tumecheza mechi nyingi ambazo tulistahili kushinda, hata wachezaji nao pia wanaumia. Jitihada zinaendelea, itafika time na sisi tutashinda. Kwenye Mzizima Dabi ni timu gani inaingia na njaa ya alama tatu kati ya hizo mbili?
Simba
Juma, kwa kifupi sana.
Simba.
Azam kutokushinda michezo hivi karibuni kuna wapa advantage Simba?
ndo manake.
Juma
Lakini pia kuna kitu kimoja, wanasema usimwamshe aliyelala, si ndio?
aliyelala.
Simba hawatakiwi kuichukulia hii kama weakness kwamba Azam hajapata matokeo kwenye michezo mitano, hajapata pia matokeo mazuri kwenye mechi tatu za ligi kuu, si ndio?
Lala wewe. Za ligi kuu.
Wao wanachopaswa ni kuweza kuitazama Azam na kuichukulia kwa ukubwa. Nadhani kitu cha kwanza ni kizuri, Selemani Matola yupo kwenye timu zaidi ya miaka 6, si ndio? Anajua namna gani ambavyo wanavyokutana na Azam. Simba wamekuwa wanapata wakati mgumu kwenye kuyatafuta hayo matokeo. Kwa hiyo hawatakiwi kuichukulia poa Azam FC kwa sababu juzi niliongea kauli moja, Azam ilikuwa inatafsirika kama miongoni mwa timu ambazo kwa asilimia kubwa huwa kinachozungumzwa kwamba huwa anakamia mechi kubwa. Kwa hiyo Simba hatakiwi kwenda na hiyo picha, kwa sababu mkienda na hiyo picha kwamba Azam washapoteza mechi 5.
Na ukisema hivyo Zaka anasema wao ndo wanatukamia sisi.
Yes. Kwa hiyo katika kitu ambacho
Ila Zaka,
Ndio ukweli. Zaka babaishi.
Simba hatakiwi kufanya makosa ni hicho, kwa sababu kila mchezaji anatamani kuicheza hiyo mechi kubwa.
lakini Betha tuna hivi kwa tunaweza kweli kumaliza kipindi hatujamzungumza Mohamed Bajaber?
Una dakika 3 za kumzungumza.
Hata hazifiki huko mistaki zote. Kama rekodi zangu ziko sawa, Mohamed Bajaber ndio mchezaji wa kwanza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ambaye mechi yake ya kwanza na tachi yake ya kwanza katika mechi amefunga.
Hilo tu.
Hilo tu.
Mimi mtazamaji wa PMTV ni kushukuru sana kwa muda wako, tunasema asante na tukutakie asubuhi njema. Ulikuwa nami hapa Dada B nikiliongoza gurudumu hili sambamba kabisa na wachambuzi makini Abdul Mshindo Mkenge pamoja na Juma Shaban na Juma Shaban. Nikutakie Ijumaa njema.